Tumesema tutafungua maeneo ya kuweza kuuza bidhaa muhimu vya chakula katika maeneo matatu. Eneo la kwanza itakuwa pale Old Port, eneo la pili Pigot Place, eneo la tatu Msikiti Mswalani. Na maeneo haya yatafunguliwa kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 5, from 9 to 11, 3 asubuhi mpaka saa 5 mchana. So ukitaka kununua mboga, vitunguu na kadhalika, tutafungua hizo makeshift places kwako wewe kuweza kufanya manunuzi yako ya chakula katika mji wa Old Town. But also watu ambaye watakuwa wakiuza, they will be subjected to COVID tests so that wanapimwa the same way transporters are subjected to COVID test kuja kufanya biashara zao. Watu wetu watakuja wapimwe ili wakiingia pale kuuzia watu wengine, tuna hakika kwamba wako sawa. Pili, tutapeana msaada wa matibabu kwa magonjwa mengine yoyote, na saa hii tumeshasema kwamba mahali panaitwa Pigot Place ndiyo pahali ambaye patafunguliwa senta ya matibabu. Kutakuwa na madaktari kuangalia magonjwa mengine kando ya COVID-19, yani malaria, HIV, diabetes na any other disease. Kama uko nayo, then the place to be ni pale mahali panaitwa Pigot Place. We've instructed our doctors to ensure today by 4 o'clock it's set up and up and running. Madawa yatapelekwa, madaktari watakuwepo kwa msaada wowote wa kiafya kando ya COVID-19. Vile vile tumesema tutakuwa na hotline. Mtu yoyote atakayekuwa na shida, kando ya hotline ya Haki Afrika kutaongezwa nyingine. Nimeelezwa nambari moja ni 0100 001 001. Any kind of help that you need, kama ni ya kiafya, ni ya kijamii, ni ya kihuduma, then this is the numbers to call. We have told Hussein Khalid not to restrict his callers on human rights issues. It should be broad. Any kind of help that you need, there is your number for you to call. Alafu, we will also define essential services clearly, clearly with a larger team so that we know nani ambaye anastahili hasusan na kuangalia parameters za usalama ya watu watakuwa wanapata access namna gani. Jambo lingine ambalo ni la muhimu, tumesema leo hivi tutapeleka maji through water tanks that will be, the infrastructure will be built today. We have directed all the water bowsers in Mombasa, zetu za serikali, hata zile za private sector, even if we were to use fire engines to will provide water mashinani kule in the old town. But remember, ukiwa na challenge, there is a number for you to call ili maji yaletwe. All this infrastructure shall be put in place today. Now, the most important point that I want to tell everybody, each one of us that need to understand, na nitasema kwa Kiswahili ndio tuelewe. My brothers and sisters, mama zangu, ndugu zangu, shangazi zangu, wajomba zangu, kila mtu wangu, watu wangu wote wa Mombasa, katika msururu ama vita vya COVID, the enemy is not your government. The enemy is not your governor. The enemy is not your politician, the one that you like or you don't. The enemy for all of us is COVID-19. Adui wetu sisi wote sio Kitiyo. Adui sio mimi, adui sio serikali, adui si Mutahi Kagwe, adui si Fred Matiang'i.
Adui sisi wote ni COVID-19. Sasa zile nguvu zote ambazo tunazo sisi wote, all the energy that we have, please direct it to defeat COVID-19. Sijui kama tutapatana, nguvu zote sisi zetu. Don't waste it on other things. Other things don't matter today. What matters is for you to stay safe and to stay alive. So my appeal to you, don't be drawn into these shenanigans and sideshows. Let us remain focused. Let us remember there is a pandemic. The only thing we need to do is collectively to find ways to defeat it. To defeat it. We don't want to be in a situation where everybody is forced to stay in their houses. And let me tell you, under these circumstances, you can be assured, if it's not the system, it's not the government, it's not the leadership, if you become sick, it is that sickness that will make you stay at home. So all that we want to do is to try and help you to avoid being sick. Ndio maana tunasema when you are unwell, when you have tested positive, we move you to a treatment center. And we have been saying all along, even as we stand here today, even before the waiver of quarantine fees, the county government had stepped up and has been paying all along for families that had been quarantined. We even have supporting feeding program arrangement that feeds wale ambao hawajiwezi. So please don't look for an excuse. Let us do all that we can. Our common enemy today is something called COVID-19 ama coronavirus. The only way we will succeed is when we unite as a people to fight coronavirus. So tusifikirie kwamba ni mchezo, this thing is a reality. The numbers are growing. If we are not careful, tutaumiza watu. Na kuna ile mtu ambaye anajisikia yuko strong because he's asymptomatic. Let me tell you, it's not about you and me, because what you do, your behavior, your way of life today under this pandemic can be costly for others. Some of you, I read a lot on social media what people are saying. People are feeling strong. Mimi sina homa. Yeah, you're right. Wewe unaweza utoboe hauna homa. Lakini what about that elderly woman sitting at home that is not moving from her bed, that is not moving from her house? What wrong did she do to deserve akae nyumbani na umpelekee ugonjwa nyumbani na ummalize? So the magic word on defeating COVID-19 is when we move from the I approach to the we approach. COVID-19 is not about you. COVID-19 is about we. All of us. Sisi wote. COVID-19 ni sisi wote, sio mimi. Ukianza kuifata hii ugonjwa kama mimi, that is where you go wrong. Some people even go ahead to say that kama ni kufa mimi, hufi wewe. With COVID waweza kufa wewe na ukaua mwingine. So why risk maisha ya mtu ambaye hayuko na wewe?